Tangu nilipokuwa chuo, nilikuwa naona vipindi vyako vinarushwa, nilikuwa sizingatii.
Mm.
Kama kawaida yetu watu wengi kuwa tunapuuza mambo, lakini mimi nilikuwa ni mhanga sana wa matatizo ya ngozi.
Mm. Mm.
Nilikuwa na pumu ya ngozi ambayo ilinitesa sana, eczema. Eczema imeanza kunitesa nilipokuwa kama mwaka wa imekuwa obvious sana mwaka wa tatu chuo nilipokuwa nasoma Bugando.
Mm. Mm. Mwaka gani dokta?
Ilikuwa ni mwaka 2014, ya ndo ikaanza kunitesa sana, lakini hata nilipokuwa chuo nilikuwa siwezi hata kuvua shati ovyo ovyo, nilikuwa naogopa huku, nilikuwa naomba nyingi sana.
Okay. Mm. Oh.
Nikamsikia mamangu mdogo
Mm.
alinipigia simu akaniambia mtoto wangu ametoka maupele mengi sana. Kesho yake yeye alijiongeza akasema kuna vipindi vya Grace Product huwa vinatolewa.
Mm.
Akaenda kununua sabuni, nadhani ni hizo wazoa hii.
Wow. Mm.
Akanunua sabuni, akanunua na mafuta haya, akaanza kumpaka mtoto.
My baby garden, yeah.
Mimi nilidhani nikisahau atanikumbusha.
Mm.
After 2 days hivi ndo akanipigia simu akaniambia, nikamuuliza vipi mtoto anaendeleaje? Mtoto sasa hivi anameremeta, apendeza sana.
Wow.
Na mimi nikasema haya mambo ya kuambiwa changanya na yako.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kutafuta sabuni hii. Cha kushangaza hii sabuni niliambiwa 1500.
Mhm. Mm.
1500 sabuni imemsaidiaje? Nikaichukua nikaenda kuifunua.
Mhm. Kiwa kama hapo ni hapo una udokta wako.
Yeah, sasa mimi nilidhani hii 1500 nitakuwa natumia tu nani labda usoni.
Mhm.
Nikaanza kutumia usoni na nyoa na natumia usoni. Mimi hata sasa hivi ukiona nina mabaka ambayo yanapotea sasa kabisa.
Mm. Amepotea yeye. Baki kwa mbali.
Sasa hivi ni miezi naelekea mwezi wa tatu sasa wa nne natumia hivi.
Yeah. Wow.
Nikaja nikasema kama hii inapendeza, nilikuwa kabla nani, nikasema hebu subiri nitafute na hiki lotion, nikatafuta.
Lotion. Mhm.
Sasa uzuri nikitumia hii lotion, mimi napenda kitu nikitumia ngozi yangu ni kavu.
Wewe unatumia aina gani? Maana zipo lotion za aina mbili. Ya zoazoa au ya garlic.
Natumia ile ya gari kikwapi?
Yeah.
Yes, hii hapa ipo nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Hii ndo nikaa naipenda sana. Kwa sababu ni bei ni rahisi, nanunua nyingi kabisa, natunza ndani.
Mm.
Sasa katika yani naona niwe nazo.
Unahisi kama zitaisha madukani? Ehe.
Kwa hiyo nikawa nikipaka mimi ngozi yangu ni kavu. Kwa hiyo nikipaka napenda ngozi yangu
Moisturize.
iwe inang'aa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikipaka nilikuwa nafurahi sana.
Mhm.
Kwa hiyo kuna dada mmoja mwingine akaja akaniambia mimi nasumbuka sana upele kifuani. Nikamwambia kwani unatumia nini? Akaniambia natumia sabuni si ya ukwaju si na nini na nini.
Mm.
Ununua shilingi ngapi? Akaniambia 10,000.
Mhm.
Nikamwambia wewe kuna sabuni mbona mimi naona inanisaidia sana. Unaona inanisaidia mno. Nikamwambia hebu kanunue Zoa Zoa. Akasema hana. Nikaingia ndani nikamchukulia
Ukampa. Wow.
nikampa na mafuta. Kwa hiyo yeye akiamka asubuhi anaoga vizuri, anajipakaa, anapaka na kifuani hapa. Hana upele sasa hivi na amependeza uso.
Zoazoa is the way to go.